Hello guys, this is CJ Music. Karibuni sana kwenye tutorial ya leo. And today I'm going to share with you this gospel movement. Naenda kushare na wewe hii movement ambayo unaweza ukaitumia kwenye nyimbo kadhaa. Okay, so that's the movement. And let's look at that. So this is your one chord. Hii ni progression. 1 kwenda 7, then 6, then 5, then flat 5. Alafu tuna 4 minor kwenda 3, 2, 5, kurudi 1. So major scale ya C, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kurudi 1. So nikisema 1 manake niko kwenye 1 chord. So C, so kwenda 7, nimefanya arpeggio kwenda hapo kwenye 7. So then kwenda 6, so kwenda 6, so alafu kwenda 5. Sawa, nina G minor 6 grace note, kuna hiyo stretch kushoto, alafu naenda flat 5, kuna hii stretch kwenye left hand. So alafu nafanya 4 minor kwenda 3, so sawa, lengo langu nishike hivi, lakini naanzia hapa na hii nakuwa nimeikandamiza kwenda hapo, kwenda hapo, kwenda hapo, kurudi 3. So 4 kwenda 3, na left hand inakuwa na hii F power chord ya F minor. So kwenda 3, nikifika 3 nikisha hit na hit hii note kwenda flat 3. So nikishafanya naenda hapa 7, then nakuwa na flat 5. So kwenda 2, sawa sawa, nafanya kwenda 5, nakuwa na F over G, alafu kurudi 1. Hii ni sawa, so from the top, alafu sawa. So hebu tuone, naweza nikachukua tu hii movement nikaiweka kwenye nyimbo. So kuoshwa kwa damu, sawa, itutakasayo ya Yesu, sawa, iwe safi nguo nyeupe, hapo inaoshwa kwa damu ya Yesu. So yeah, go use that movement. Na ni vizuri kama utajifunza kwenye key zote, C sharp, then na uifanye tu kama ambavyo unaweza ukaifanya kwenye key nyingine comfortable, sawa.
Ukiwa E flat, sawa. So yeah, unaweza ukawa unahamishia hivyo ili kutengeneza mazingira yawe kuwa comfortable kwenye funguo zote kwa kufanya kitu kile kile. Ukiwa C unakuwa una uwezo, ukiwa C sharp, sawa, ukiwa D. So yeah, God bless you guys. I hope tutaonana tena kwenye the coming sessions with CJ Music. Stay blessed.